Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Inakadiriwa kwamba kuna takriban wajane milioni 1.4 humo nchini, lakini baadhi ya wajane hawa ni wanawake. Je, ni kwamba hakuna wanaume ambao ni wajane? Na je, ni kwamba serikali inalenga tu kuwafaidi wajane ambao ni wanawake? Mwanahabari wetu Freda Mwaka amepata kuzungumza na katibu mkuu katika Wizara ya Jinsia na Vijana na kuweza kutuandalia makala yafuatayo.
Changamoto ambazo zina nyingi sana zinaegemea sana masuala ya mila na desturi ambazo sasa zinawafanya wajane wakati mwingi wanakuwa wanyonge katika hali za kiuchumi, kwa sababu masuala ya urithi unakuwa ni changamoto kwao. Masuala ya kuendeleza maisha yao pia kama kawaida yawe kama vile kabla hawajapoteza waume zao inakuwa ni changamoto. Kufikia mwaka wa 2016 tulikuwa na takriban wajane karibu milioni 1.4 milioni. Lakini mwaka huu tutajua idadi vizuri kwa sababu tunaenda katika hali ya kuhesabu watu. Lakini katika hawa wajane ambao ni 1.4 million ambao nimesema, sio wote walikuwa katika associations. Kwa hivyo tunajaribu sana sana kuwaleta wale ambao wako nje ya association waingie katika association. Sababu gani? Sababu mikakati mingi ambayo serikali inafanya inafikia watu hawa katika makundi yao. Serikali mwaka wa 2017 wakati wa kutengeneza hizi regulations, land registration regulations, ilitia sana mkazo ya kwamba mali ya wanandoa iweze kwa wingi isajiliwe kwa wanandoa wale, ili hata mmoja anapoaga ni kwamba anayebaki. Na mara nyingi, kwa sababu tukiangalia takwimu zetu za Kenya ni kwamba wanaume wanaishi miaka michache kuliko wanawake, kwa sababu sasa hivi uhai wa mwanamume takriban 58 years, miaka 58, mwanamke anaishi miaka 62. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna uwezekano wa mwanamke kuwa mjane zaidi kuliko mwanamume kuwa mjane. Sasa wakati basi mwanamke amekuwa mjane, kulingana na sheria hii ambayo ni Matrimonial Property Act na pia Land Regulations, Registration Regulations ni kwamba zinamlinda mwanamke kuweza kutumia stakabadhi ambazo zimeachwa na mumewe, aidha yeye mwenyewe ama zile ambazo zilikuwa wanazimiliki kwa pamoja. Na hiyo inasaidia kwa sababu gani? Kwa sababu tumeona kwamba tunavyo vyombo vya serikali ambavyo vinalenga kukuza katika hiyo sekta ya ukulima tu, kukuza ukulima. Tuna shirika ambalo ni la serikali, Africa, the Agricultural Finance Corporation, ambao ni kati ya mdau mkubwa sana ambao tunafanya naye kazi kama wizara katika masuala ya kuinua uchumi wa wanawake, kwa sababu tuna kitengo tunaita Social Economic Empowerment, Women Economic Empowerment. Kwa sababu hasa hawa kupitia kwa ile uzoefu ambao tumekuwa nao kama Wakenya ni kwamba ukitaka mkopo, cha kwanza unachoulizwa ni land, ni kibali cha ardhi. Kama huna basi penginepo kibali cha gari, yani kitu ambacho kinakupa asset. Na kwa sababu wakulima wengi walikuwa ni mali, ardhi zinasajiliwa katika majina ya wanaume, imekuwa basi ni ngumu kwa mwanamke mjane kuweza kupata mtaji. Na FC sasa kwa kupitia ile collaboration na sisi wameweza kuwa na facility ambayo inamlenga mwanamke ambayo wanaita the Women Affirmative Action Window, kwamba wanatumia social capital na social guarantee ya wanawake wenyewe. Kwa hivyo tuna wanawake wanapokuwa katika makundi sasa inakuwa ni rahisi kwa wao ku access kwa mfano kama facility kama hii, kwa sababu ni kundi lenyewe linadhamini wanachama kupata mkopo kutoka kwa FC. Mwanamke ana nafasi kubwa sana kuwa mjane kuliko mwanamume, kwa sababu mwanamume tumeona wanakufa mapema. Na si kwa sababu tunawataka wafe mapema, lakini tunaona kwamba hiyo ndio hali halisi ilivyo. Basi inamaanisha kwamba kuna wanaume wachache wajane kuliko wanawake wajane. Lakini hata wanapokuwa wajane wanaume ni kwamba ujane wao unakuwa mfupi mno. Mwanamume mjane kuishi katika ujane ni changamoto kwake. Kwa hiyo utapata wajane wanaume wanaoa kwa muda wa miaka 4 washaoa. Kwa hivyo unapata kwamba hata kuwa na chama cha wajane wanaume, chama kile kitakuwa kila mwaka kinabadilisha wanachama, kwa sababu leo hawa wameenda kuoa. Lakini mwanamke anapokuwa mjane, tumeona kwamba kwa uzoefu anakuwa mjane kwa muda mrefu. Anaweza kuwa mjane kwa maisha yake yote baada ya kuachwa. Anaweza kuamua hata akawa penginepo akaamua kwamba anaweza kulea watoto wake mwenyewe pamoja na changamoto alizonazo.
Maanisha mwanamke ni mvumilivu sana.
Mwanamke ni mvumilivu na ngangari.
Kwa hivyo hilo tunaona kwamba ndio maana tumesema tunaangazia sana kwa sababu hao ndio wengi, wanawake wajane ndio wengi, lakini hiyo haidhuru kwa sababu hata ndani ya vyama vya wajane kuna chama kimoja cha wajane wanaume tupo nacho ambacho membership yake kila siku ina dwindle kwa sababu walikuwa 200 sasa wamefika 80. So sasa unaona kwa sababu wengine wameshapata, washabahatika, washabarikiwa, washapata wasaidizi. Lakini wanawake unapata they are in millions, usema kwambia wako milioni 1.4. Na hawa ni wale ambao wamejiassociate na makundi ya wajane. Serikali itahakikisha kwamba sauti ya mjane inazidi kuimarika kwa kufanya kazi kwa karibu sana na makundi ya wajane wenyewe, ili wanawake ambao ni wajane wajue wana mahali pa kwenda. Na ndio maana tunawaleta karibu sana, na ndio maana kila mwaka tunajitahidi kwamba hii siku tuisherehekee. Ziko siku nyingi tu zingine hatuzifanyii sherehe, lakini hii tunasema lazima tuifanyie sherehe. Lakini la pili ni kwamba tunawapa nafasi za kujiinua. Kwa hivyo kama ni mjane ambaye anahitaji taaluma, tunayo nafasi ya kujiinua kupitia kwa Wizara ya Elimu. Kama ni mjane anahitaji mtaji wa kufanya biashara, tuna mifuko mingi tu ya serikali, hazina nyingi za serikali zinazomlenga mwanamke, na hususan mwanamke mjane tunampa kipaumbele katika miradi kama ile. Kwa hivyo tunatarajia, hatuombi wajane wawe wengi kwa sababu, lakini kufa tutakufa. Kwa hivyo lakini tunasema iwapo mtu anakuwa mjane asijione yuko peke yake. Na ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu kama Kenya tumesema kwamba ni huko peke yako. Hiyo ndio kauli mbiu, never alone. Huko peke yako, mjane hayuko peke yake. Kuna wadau wako wanaweza kumsaidia, kuna ushauri ambao anaweza kupata. Changamoto ziko tu nyingi zinawakumba wanadamu wa kawaida, lakini kwa mjane tunajua zinakuwa maradufu zile changamoto. Kwa hivyo tunasema asijisikie mjane kwamba yuko peke yake. Serikali ipo, makundi ya wajane yapo, wadau ambao wanalenga zile haja ambazo wako nazo wapo. Hiyo ndio kauli mbiu tunawapa kwamba tuko kwa sababu ya ujane. Ni kitu ambacho huja wakati wowote kwa mtu yeyote, na unapomkandamiza mjane, hata katika maandiko ya dini ni kwamba hakuna laana kubwa kama laana la kumdhulumu mjane. Kwa hivyo unapotaka kujipakia makaa ya moto kichwani, dhulumu mjane, kwa sababu kwanza sheria itakushika kama ni dhuluma ya kudispossess, kama ile kuwanyang'anya urithi. Sheria zipo zinazolinda urithi wa mjane na hata kwa mtoto wake. Ikiwa ni masuala ya kusema ni dhuluma za kijinsia, tunazo sheria za kutosha. Ila tu tunasema wajane nao pia waweze kutoka mbele, hizi dhuluma tuzijulikane ili tuweze kuwapa msaada unaostahiki.
Naam, basi mtazamaji, ni jukumu letu sisi wote kama Wakenya ili tuweze kuja pamoja na kumsherekea mwanamke mjane. Kauli mbiu mwaka huu ikiwa ni mwanamke mjane hauko peke yako. Mie ni Frida Mwaka.
Naam, ni Frida Mwaka pale akizungumza na katibu katika Wizara ya Jinsia Safina Kwekwe akizungumza kuhusu mikakati ambayo imewekwa na serikali katika kuwafaidi wajane, na tuko na mmoja wao ametaja kwamba pale mwanamke anakuwa katika ujane kwa miaka mingi sana ikilinganishwa na mwanaume ambaye katika kipindi cha miaka 4 wengi wao huwa tayari washaoa tena. Wewe binafsi umeolewa tena?
Bado.
Unatamani kwamba utaolewa tena?
Neema ikiwepo na Mungu amlete mume mwenye ana zile zenye ninazotaka katika maisha.
Naam.
Kwa nini nipinge? Na Biblia inakubali.
Na wakati ambapo wajane hawa wanakuja kwako, wale ambao wangependa kufaidi, unawawezesha vipi? Ama ni nini ambacho unaangalia kabla ya kumsaidia yule mjane?
Okay.
Masharti ni gani?
Nikirudia kwanza hiyo yenye umeniuliza, mimi mwenyewe niko ordained pastor na niko katika kanisa ya Seed of Hope Ministry Donholm, chini ya Apostle Chris. Mimi mwenyewe amenipea mamlaka ya kufanya mambo mengi pale kwa kanisa, na hata hao wajane wenyewe huwa sasa hivi hata ukiwauliza wakiwa kwa mkutano wanasema mimi, wananiulizanga nikipata mume nikuletea utanifunganisha? Nawaambia nitafanya hivyo. Ukipata mume jo, hii kuwa mjane si kitu permanent. Ni jambo tu Mungu ameruhusu ipitie kwa wakati wako.
Naam.
Lakini ukipata mume unaruhusa tena, hata na katiba yetu inaruhusu unaolewa tena.
Naam.
Na kama nitashindwa, babangu wa kiroho yuko atanisaidia pia kufunganisha. Hiyo ingine unaniuliza ni
Masharti ya wewe kuingia katika ile association ya wajane ili mtu aweze kufaidi kupitia mikopo ambayo inatolewa na serikali. Nini ambacho kinahitajika?
Pale Mungu aliniweza kunipea wazo la kutofautisha wenye Hata in fact hata vyenye huwa naongoza hata mamangu ilimshinda kwa sababu alikuwa ananiuliza hii mambo nani anakufundishanga? Hata sasa hivi ananitazama kwa hapa Nairobi, alikuwa amekuja leo International Widows Day kutoka Mombasa na akaja na wamama wengine na wengine wa kutoka Embu wanaongozwa na Margaret wako sahi kwa nyumba yangu. Akawa ananiuliza nani anakufundishanga hizi vitu? Nishawahi sikia hata kwa kijiji yetu mtu anafanya hizi mambo. Namwambia mami, we ngoja tu Mungu atanipea direction. Hata mimi vyenye ufanya sijui, lakini nalala naona vile nitafanya kesho yake. Hata kazini yangu mwenye tunakaa naye kwa nyumba ananitazama, nimekaa naye sana kwa muda, anaitwa Mary. Ananitazama ananiulizanga, wewe unaamkanga unaenda kufanya hii kitu au vipi? Namwambia Mungu mwenyewe, hata mimi mwenyewe nikifanya naonanga tu tukufu. Kuna glory nyingine Mungu anaweka mtu ukifanya kitu tu kila mtu anakubali. Nawaambia, nilikatoka nikaanza kuambia wamama, ningetaka ndio niwatofautishe. Leta death certificate, cheti cha kuonyesha kwamba ulizika. Na hii kuzika sio tu uende uchukue certificate ya mtu ama babu yako ama mtu wako alikufanya kitambo uniletee. Nikawaambia tulipokuwa pale tukilaunch hii mambo ya wajane 2016 KICC, tulipeana katika government yetu ya Kenya, tukapeana bill ya wajane yenye tunataka ifanyike. Baadhi ya hizo vitu tukaweka ya kwamba tungetaka zaidi ikishapitishwa, juu hata sasa haijapitishwa, tukasema ikishapitishwa kutakuwa, ninawaambia tu mimi mwenyewe, kutakuwa na ukweli ya kwamba tutaenda mpaka ground mahali umetoka huko kijijini. Tujue ukweli kama ni mimi mwenyewe ile boma nilikuwa nimeolewa, si serikali ikifuatilia ID, na kwanza sasa hivi kuna hiyo huduma namba, wataweza kujua mother-in-law wangu alikuwa nani, mke wa mama mkwe na babangu, baba father-in-law, wataweza kujua ni nani. Sasa hii yote itafuatiliwa ionekane kama kweli Pauline anadanganya ni mjane, si ni watajua tu, na hiyo nitachukua majukumu ya kudanganya. So nikawa nawaambia siwatishi, lakini ningetaka uaminifu juu ukweli utakuja kuji. Wengi walitoka. So nikawa nimepata, nilikuwa nimekusanya hata single ladies wenye hawajaolewa. Kuna wale mtu aliamua mimi nataka kukaa hiyo maisha ya nikae sitaolewa. Wengine siku hizi wanasema nataka kupata mtoto niishi maisha yangu.
Naam.
Lakini Biblia inakubali ni vyema ungepata na mzee babake mtoto. So nawaitisha cheti cha kuzika hiyo chenye mwili uliingiza ukatoa na ni wewe.
Kwa hivyo
Alafu unaniatachia, unaniletea na photocopy ID yako mwenyewe, si ya marehemu. Unashikanisha, naweka kwa file, mwingine analeta. Na sasa hapo tunafuatilia pia na ile fee tunalipa siku hizi. Kama ni 200, 2000, 3000 kulingana na vile ukikubali unaingia, lakini uniletee hizo cheti niweze kukubali. Na passport picha. Mimi wanawaitisha ninawaambia hii picha si kwamba nichukue ni take advantage.
Naam. Naam. Kwa hivyo ni hivyo vyeti ambavyo mtu anahitaji, alafu sasa anaweza kupokea faida kupitia pesa ambazo mnapewa na serikali, mnaanzisha miradi, umetuambia kutengeneza beads,
Kutengeza hizi kama vile hii nimevaa shanga, kuna zile za mkono, kutengeza kiondo ile, kutengeza sabuni tunakutengenezea hata ukija kwetu kwa group.
shanga, Naam. Naam.
Na pia sasa hivi tunashona, tunafanya hiyo tailoring training. Kuna baadhi ya wamama wamemaliza walikuwa kumi na kitu.
Naam.
Sasa hivi after hawa kumaliza vile wanangoja cheti zao pale kwa college moja hapo tunafundisha na Wakongo, kwa pastor mmoja hapo Mkongo anaitwa, akona jina ngumu na muitanga Zengelenzayo, wanacheka sana.
Naam. Naam.
So ako pale, na hata kuna pastor siwezi sahau mwenye alinishika mkono wakati nilianza, anaitwa Pastor Chege pale Mwiki.
Naam.
Mungu ambariki sana.
Naam, shukrani sana.
Alinishikilia.
Labda sijui wanaweza kukufikia vipi kwa sababu ya muda. Una nambari ya simu ambayo utataja kwa haraka?
Ninayo namba ya simu, wanaweza nifikia, na hata katika Facebook naitwa Pauline Kanini, katika Instagram naitwa Pauline Muthosi, na hata Twitter niko Pauline K Muthosi, na namba yangu ya simu ni Pauline, namba yangu, jina yangu ni Pauline Kanini, ama Muthosi ni jina ya babangu.
Taja kwa haraka tunapofunga. Naam. Naam. Naam.
Bwanangu alikuwa Pastor Eric Makau.
Naam, namba.
0720 26 5464.
0720 26.
26 5464.
Naam. Naam, iwapo ungependa kumfikia Pauline aweze kukushauri zaidi kuhusu jinsi ambavyo unaweza kufaidi. Nampisha Ali Manzi kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema.